Kama watu walienda Loliondo wakiwemo na Waadventista, wakapokea kikombe, wakanywa, wakanywekwa na wao, na hicho ni cha mtoto. Usipojua ukweli, maisha yetu tutadanganywa sana sana. Na bahati mbaya watu wakiona viongozi wa siasa na wao wameshadadia, wao ndio wanafikiri ndio rubber stamp ya ukweli. Wakiona viongozi wa dini nao wanapigia makofi, wanajua ndio ukweli huo. Huwa nawaambia hata watu wa Mungu, hivi wewe uko serikalini, halafu anasema tunakumbuka marehemu kwa heshima, tusimame kwa heshima ya kumkumbuka marehemu. Wewe hujui upagani wa serikali za dunia? Na wewe ni kiongozi kwenye serikali, na wewe unanyanyuka eti na wewe unafanya heshima kwa marehemu. Uko wapi ukweli ulioufahamu? Kama Mungu sio tumbo ni kitu gani? Ni shida gani iko pale? Biblia inaeleza watadanganya wangapi? Wengi. Ishara, miujiza ya uongo. Ikiwa wewe Ukristo wako umejengeka kwenye ishara, unakodoa macho kila mahala, unataka muujiza, unataka ishara, unataka maajabu. Yesu alisema kwenye Mathayo 12 aya 39, kizazi hiki kibaya cha zinaa kinatafuta ishara, hakitapewa isipokuwa ishara ya Yona. Yesu atakaa moyoni mwa nchi kwa siku 3, kisha atafufuka. Ukiona Ukristo wako unapigia makofi sana miujiza, yani uwezi, yani miujiza wewe ndio lishe yako, ndio diet yako, ndio msosi. Ukiona kuna muujiza umefanyika, unaona huyu ni mtu wa Mungu huyu, yani huyu ni mtu wa Bwana. Wakati unaeleza lazima muujiza ufanyike, kwa sababu Elia, Mungu alifanya muujiza kupitia kwa Elia na Elisha. Lakini mbona hausemi juu ya Yohana Mbatizaji ambaye alimbatiza Yesu na hakuna muujiza hata mmoja maisha yake yote alifanya Yohana Mbatizaji? Hivi ni kitu gani hiki ambacho kimeingia katika akili za Wakristo leo? Kila mtu anapumulia mashine juu ya miujiza, ishara na maajabu, yuko kutafuta na kuchangamkia miujiza. Yesu anasema ishara ya maajabu ya uongo vimeruhusiwa. Atafanya hivyo ili atuthibitishie ni mjumbe wa Yesu, ni nabii aliyetumwa, ni mtume wa Yesu. Ndio maana utaona kwenye televisheni na mikutano mbalimbali, njoo upate muujiza, uone ishara ya Bwana. Kwa nini wanasema hivyo? Ni chakula cha wakazi wa dunia hii wasiokubali watakaswe kwa ile kweli. Neno lake ndiyo kweli. Leo wanaishi kwa miujiza na ishara na maajabu. Hizo ni roho tatu zilizofanana vyura. Ndipo Ufunuo inaeleza maneno hayo kwenye Ufunuo 16 aya 13 hadi 16. Hizo ni roho chafu zilizofanana na vyura zinazowaendea mataifa kuwadanganya. Udanganyifu utawekewa muhuri na miujiza, ishara